Online TV.
Vita vya Vladmir Putin, rais wa Urusi, dhidi ya Ukraine vilianza kiongozi huyo alipokwenda kwenye television ya taifa na kutangaza operesheni maalum ya kijeshi. Upeo wake haukuwa wazi, lakini ushahidi wake uliashiria shambulizi kubwa linakwenda kutokea. Putin alisema lengo ni kuondoa shughuli za kijeshi na uchafu katika nchi hiyo, akidai kuwa Ukraine ni tishio kubwa kwa Russia. Ndani ya dakika chache baada ya tangazo hilo, milipuko ya makombora mizito ilisikika karibu na uwanja mkuu wa ndege wa Kiev ambao ni mji mkuu wa Ukraine na katika miji mingine mingi ya nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema inalenga tu maeneo ya kijeshi. Wanajeshi wa Russia waliripotiwa kutua miji mikubwa ya Ukraine, Mariupol na Odessa, bandari mbili muhimu kwenye pwani ya Bahari Nyeusi ya Ukraine, ingawa ripoti hizo hazijathibitishwa mara moja. Pia Putin alionekana kutishia matumizi ya nyuklia kwenye mzozo huo, huku akizionya nchi za Magharibi ambazo zimetuma wanajeshi kuimarisha ulinzi upande wa mashariki unaolindwa na jumuiya ya kujihami NATO na kutishia vikwazo vikubwa vya kiuchumi, kuzionya nchi hizo kutoingilia vita hivyo. Katika tangazo lake, Putin alisema, "Nina maneno machache kwa wale wanaoweza kuhisi kushawishika kuingilia mambo yanayoendelea. Yote anayejaribu kutuzuia, achilia mbali kutoa vitisho kwa nchi yetu na watu wake, lazima ajue kwamba jibu la Russia litakuwa la haraka na kusababisha matokeo ambayo hajawahi kuonekana katika historia." Sasa wengi mnajiuliza Putin ni nani? Rais wa Russia Vladmir Putin alizaliwa mwaka 1952 huko St. Petersburg, wakati huo ikiitwa Leningrad. Baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha jimbo Leningrad, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Russia KGB kama afisa ujasusi mwaka 1975. Putin alipanda vyeo haraka katika serikali ya Russia baada ya kujiunga na utawala wa Rais Boris Yeltsin mwaka 1998 na kuwa waziri mkuu mwaka 1999 kabla ya kuwa rais. Putin aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Urusi mwaka 2008 na mwaka 2012 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Kufuatia kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, alistaafu kutoka KGB akiwa na cheo cha kanali na akarudi Leningrad. Katika uchaguzi wa mwisho kama meya wa Leningrad mwaka 1991, Putin alikuwa mkuu wake wa kitengo cha uhusiano na mambo ya nje na naibu meya wa kwanza mwaka 1994. Baada ya kushindwa kwa Sobchak mwaka 1996, Putin alijiuzulu wadhifa wake na kuhamia Moscow. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa usimamizi katika utawala wa Rais Boris Yeltsin, akisimamia uhusiano wa Kremlin na serikali ya mkoa. Muda mfupi baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa usalama wa shirikisho ambalo awali lilikuwa ni tawi la iliyokuwa KGB na mkuu wa baraza la usalama la Yeltsin. Agasti 1999, Yeltsin alimfukuza waziri mkuu Sergei Stepashin pamoja na baraza lake la mawaziri na kumpandisha cheo Putin kuchukua nafasi hiyo. Disemba mwaka 1999, Yeltsin alijiuzulu urais na kumteua Putin kukaimu nafasi yake hadi uchaguzi rasmi ulipofanyika mapema mwaka 2000. Alichaguliwa tena mwaka 2004. April 2005 alifanya ziara ya kihistoria nchini Israeli kwa mazungumzo na waziri mkuu wakati ule Ariel Sharon, na hiyo ilikuwa ni ziara ya kwanza kwa kiongozi yoyote wa Kremlin. Kwa sababu ya ukomo wa muda, Putin alilazimishwa kuacha urais mwaka 2008, lakini alirudi kuhudumu kama waziri mkuu wa Dmitry mwaka 2012 alipochaguliwa tena kuwa rais wa Urusi.
Rais wa Russia Vladimir Putin hivi karibuni amelitaka jeshi la Ukraine kuondoa uongozi ulioko madarakani wa Rais Volodymyr Zelensky, huku akimtuhumu kuwa ni gaidi na anaongoza genge la watumiaji wa dawa za kulevya. Mashambulizi ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine yamewashangaza wengi, huku wengine wakitamani kujua nguvu za kijeshi za mataifa hayo ya Ulaya Mashariki ambayo yamekuwa kwenye mgogoro kwa miaka kadhaa. Nchi hizo zina nguvu kijeshi, lakini zinatofautiana kiuwezo, kuanzia kwenye bajeti iliyotengwa kwenye jeshi, idadi ya wanajeshi na idadi ya wanajeshi wa akiba na idadi ya silaha wanazotumia. Hata hivyo, Russia ina nguvu zaidi kuliko Ukraine. Jeshi la Russia ni moja ya wanajeshi wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Inashika nafasi ya juu katika mataifa matano ambayo hutumia fedha nyingi kwenye jeshi lao. Mwaka 2020 Russia ilitumia dola bilioni 61.7 kwa ajili ya jeshi lake ambalo lilitumia asilimia 11.4 ya matumizi ya serikali. Kwa upande wa Ukraine ilitumia dola bilioni 5.9 kwa ajili ya jeshi lake, sawa na asilimia 8.8 ya matumizi ya serikali, kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa ya utafiti ya amani Stockholm, SIPRI. Russia ina idadi kubwa ya wanajeshi kuliko Ukraine. Hadi sasa ina jumla ya wanajeshi walio kazini 900,000 pamoja na wanajeshi wa akiba milioni 2. Ukraine ina wanajeshi walio kazini 290,000 na wanajeshi akiba 900,000. Kwa upande wa silaha na vifaa vya kijeshi, Russia ina helikopta za mashambulizi 544, mizinga 7571, vifaru 12,420, magari ya kijeshi 30,122 na ndege za kijeshi 1551. Ukraine ina helikopta za mashambulizi 34, mizinga 2040, vifaru 2596, magari ya kijeshi 12,303 na ndege za kijeshi 98. Russia tayari imetuma silaha ndani ya umbali wa kushangaza wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mifumo ya makombora ya masafa mafupi ya Iskander, mifumo ya kurusha roketi, vifaru vya kivita na mizinga ya kukokotwa. Nchi kadhaa zimetuma vifaa vya kijeshi nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na makombora ya kifaru ya Javelin kutoka Estonia na makombora ya kutungulia ndege ya Stinger kutoka Latvia na Lithuania. Ukraine pia inatumia ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa Uturuki. Ukraine pia imepokea shehena na silaha kutoka Marekani kama sehemu ya kifurushi cha ulinzi cha dola milioni 200 kilichoidhinishwa na Rais Joe Biden mwaka jana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.